Ndugu wa Tanzania wenzangu, mpaka sasa nchi yetu imebaini wagonjwa 12 ambao wamethibitika kuambukizwa ugonjwa huu wa corona. Kati yao 4 ni raia wa nje na 8 ni raia wa Tanzania. Wagonjwa wote isipokuwa mmoja ametoka kwenye nchi zilizokuwa zimebainika kuwa na maambukizi ya ugonjwa huo. Kwa bahati nzuri, wagonjwa wote wanaendelea vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hadi sasa hatujapata kifo chochote kinachotokana na corona. Vipimo vya leo vyote vilivyochukuliwa, hakuna aliyekutwa na maambukizi. Kwa maana nyingine, vipimo vya leo vyote vya watu 20 vyote vilikuwa negative. Hata mgonjwa wetu wa kwanza kupatikana na ugonjwa huu kule Arusha naye ameonyesha negative. Napenda niwashukuru na kuwapongeza madaktari pamoja na wauguzi wetu ambao wanaendelea kujitoa kuwachunguza na kuwahudumia wagonjwa wetu. Ndugu wa Tanzania, kufuatia kuingia kwa ugonjwa huo hapa nchini, serikali imeendelea kutoa maelekezo mbalimbali ya kukabiliana na ugonjwa huo. Kwanza, kama mtakavyokumbuka, nilitangaza kuzuia shughuli za ukimbizaji Mwenge wa Uhuru mwaka huu na kuelekeza fedha zilizokuwa zimetengwa kwa shughuli hiyo takriban shilingi bilioni 1 zipelekwe Wizara ya Afya ili zikaongeze jitihada za kusaidia kukabiliana na ugonjwa wa corona.